Kuhusu suala zima la maisha kuendelea, yani ufahamu kwamba kifo sio mwisho wa maisha, maisha yanaendelea, sio ukweli wa kidini tu, hata kisayansi hawatumii lugha hiyo kwamba nafika mbinguni na nini, lakini hata sayansi wanasema energy, wanasema energy ambayo ndio ina animate miili yetu na nini na nini, hawazungumzi kusema roho, wanasema energy. Na hiyo energy haiwezi kaisha, lakini inaweza kabadilika katika form mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapokufa inakuwa kama ni ile energy inatoka, alafu mwili unakwenda huko. Kwa hiyo mwendelezo wa maisha sio tu suala la imani ya kidini, hata wanasayansi, kwa sababu energy haiwezi kaoza. Energy haina mwili, haina kitu, is immaterial. Energy is immaterial. It's not physical. So whatever is not physical, it cannot decay. Haiwezi ikabadilika, haiwezi ikaharibika. Lakini na dini sasa, dini zingine zikachukulia hivyo kwamba mtu akifa roho inatoka, inakwenda mbinguni kama ilikuwa mema, au inakwenda moto, roho tu inatoka. Sasa uajabu wa ufufuko ambao Mungu anaukamilisha kupitia mwanae ni kwamba yani ufufuko wa Yesu si kana kwamba roho ya Yesu ilitoka alafu ikarudi. Sio roho yake, ni Yesu mwenyewe kwanza na ule ule mwili wake ambao ulikufa, mwili ule kabisa ulikufa, akazikwa, na amekufa siku tatu, kuhakikisha kwamba hakuwa tu kwenye kuzimia au kwenye koma. It's complete death. Jesus died completely. Alikufa kabisa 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 kabisa. Alafu akafufuka. Na alipofufuka si kama roho ilitoka mwili ukabaki kule, kaburi lilikuwa tupu. Kwani ule ule mwili wa Yesu, lakini unachukua aina nyingine, unachukua uhali wa juu zaidi ya mwili huu. Haina maana sio mwili huu, ni mwili huu, lakini katika grade ya juu zaidi. Kwa hiyo kama leta maana, ndio utukufu na fumbo kubwa la ufufuko. Tusifikiri ni roho ya Yesu, bali ni Yesu mwenyewe na mwili wake ule. Lakini mwili wa ufufuko sasa ukawa ni mwili ni ule ule, lakini wa grade ya juu. Tuzungumze tu lugha ya kisecular. Ni is a body of a higher dimension. Ni mwili ule ule lakini una utofauti. Na ndipo sasa alipowatokea wafuasi wake katika nyakati mbalimbali, walishangaa. Kwanza walifikiri ni roho tupu, kama ni mzimu. Yesu akasema, hapana, mimi sio mzimu, njooni mshike, mimi namfupa. Anasema mzimu hauli, anateketa samaki anakula. Tumeona. Kwa hiyo ana mwili. Sasa tukio kama leo tunapoambia habari hii, waumini walikuwa wamejifungia ndani kwa hofu, milango imefungwa, akaingia bila kuzuiwa na milango, akaingia bila kuzuiwa na mlango. Na kwa maana hiyo ule mwili, ana mwili ule, lakini ni mwili wa hali ya juu, ni mwili ambao hauzuiliki na vipingamizi vya kidunia, ambayo ni mambo material things. It's the glorified body which is beyond time and space. Haiwezi akazuika there, lakini sio roho tupu, ni mwili huo huo, mwili wa utukufu. Kuelewa au muhimu wa kujua huo utukufu wa mwili ni muhimu katika kustaajabu makubwa ya ufufuko, lakini vile vile inahusiana na miili yetu. Katika imani yetu tunaamini ufufuko wa wafu, kwamba hii miili yetu mwisho wa dahari itafufuliwa. Sasa ikifufuliwa, je, itakuwa ni miili kama hii hii ambayo tuliokuwa nayo? Kama nilikuwa kiwete, nitarudi tena mwenyewe kiwete? Kama nilikuwa chongo, je, nitakuwa tena chongo? Jibu ni hapana. Mwili ni huu ni huu huu, lakini utapokea mwili wa utukufu kama mwili ule wa Kristo mfufuka ambao tunasikia habari zake. Sasa inagusa uajabu wa utukufu wa tendo la ufufuko, muujiza wa Mungu kuingiza hiyo hali ya umwili tofauti na umwili huu, wakati huo huo unahusiana na mwili huu. Ndio hiyo Injili tumesikia kwamba wafuasi walikuwa pamoja. Tunaanza kutafakari Injili, alafu tutakwenda kwenye somo la kwanza, alafu tutaishia hapo.
Wafuasi wamejifungia kwa hofu. Yesu anakuja, anakuwa katikati yao. Kitu cha kwanza anaambia amani iwe kwenu. Na amesema mara tatu, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Na baada ya kuambia hivyo, akawaonyesha makovu yake. Makovu yake ya misumari. Alipigiliwa misumari. Alipigwa mkuki. Sasa Yesu kuonyesha makovu yake baada ya kusema amani iwe kwenu una umuhimu. Kuna uhusiano kati ya amani anayotoa Kristo na mateso aliyoyapokea. Amepokea mateso yote, amepokea fitina zote, amepokea jeuri za watu zote, amepokea mioyo ya kuua na kutesa zote kati yake. Amemwaga damu yake ili damu zingine zisimwagike. Amekubali kuteswa ili watu wengine wasiteswe. Na katika kufanya hivyo basi amani yake itadumu. Maana aliteswa na watu. Aliteswa na watu kwa sababu zao wenyewe za wivu, za chuki. Jamaa anaendelea kuwa anafahamika zaidi, anakwenda kinyume na matarajio ya sheria za wenye vyeo katika dini kipindi hicho, akateswa. Kwa hiyo kumuonyesha makovu anadhihirisha mazumuni ya mateso yake ili watu wengine tena wasiteseke. Anarudisha kama amekufa ili watu wengine tena wasiwawe. Ndiyo maana hiyo. Kwa hiyo makovu yake yanatimilisha hamu yake ya kuleta amani ya kudumu. Amani ni muhimu. Amani ni muhimu. Kingine, baada ya kufanya hivyo sasa akapumzia pumzi yake. Mwinjilishi Yohana yeye anaonyesha mambo yote ya kufa, kufufuka, kupaa mbinguni na kutuma Roho Mtakatifu katika msimamo mmoja. Alichokifanya Yesu hapa sasa ni kama ile Pentecost. Ametoa roho yake na kupitia nguvu hizo anawapa wafuasi mamlaka ya kusamehe dhambi, ambao ni yeye atakayesamehewa kupitia Roho wake Mtakatifu, na mamlaka ya kufungia dhambi. Amefanya hivyo si ili watu labda wanaofikiria kwamba sisi tuna mamlaka ya kufunga dhambi, hapana. Yaani usipokubali kuungama dhambi mbele za Mungu, usipokubali kutoa hizo dhambi mbele za Mungu, utazitabaki nawe peke yako, zitakuwa ndani yako na zitakuumiza wewe. Kwa hiyo mamlaka hayo inafundisha zaidi umuhimu wa kumwendea Mungu na kuomba msamaha wake, na sio kuogopa na kubaki na dhambi. Changamoto ndugu zangu, sisi sote ni kuogopa, Kuogopa kumwendea Mungu kwa msamaha. Mara nyingi tunafikiri labda nikienda nikaungama, alafu nikatenda tena dhambi, sasa nimechoka sasa. Nasema hapana. Nachoka kwenda. Si vizuri kwamba utende dhambi kwa minajili ya kuungama, lakini kama unaanguka bahati mbaya, unaanguka mara moja, unaamka, unajikongoja, unaanguka tena kwa udhaifu, lazima kuamka na kumwendea Mungu kwa msamaha wake. Mungu hachoki kutusamehe, lakini sisi tunachoka kumwendea kuomba msamaha wake. Maana mara nyingi tunamlinganisha Mungu na sisi. Kama vile sisi au mtoto akikosea kosea akaja kwako mara nyingi, kama wewe baba au mama unakasirika, sema bana hii hapana. Lakini Mungu sivyo. Mungu msamaha wake, wema wake ni wa milele, hauna kizuizi, hauna mpaka. Na ni bora kumshukuru. Shukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alipoonyesha makovu yake wafuasi wale, Tomaso hakuwepo. Na Tomaso anaporudi sasa anaambiwa kwamba Yesu amefufuka. Anasema hapana. Kama sitamuona mwenyewe, kama sitacheki misumari na bavu, sitasadiki. Sasa hapo kwa Tomaso, mara nyingi na sisi tunaweza tukamnyoshea kidole Tomaso. Sasa kwa nini usiamini bwana? Kama wenzako wameamini, kwa nini usiamini bwana? Kwa nini mpaka uone, mpaka uone misumari yake? Lakini tukijitafakarisha wenyewe, ukijua mtu amekufa, Mama nalala. Ukijua mtu amekufa, Alafu mtu akwambia huyu mtu yuko hai, utakubali? Ha? Ha? Hukubali, au sio bwana? Huyu mtu amekufa, nimeona amekufa, nimezikwa, nimehakikisha kabisa amezikwa na amekaa kaburini. Chukulia tu mtu wa kawaida wa kwako. Amekaa kaburini, ameoza, uniambia yuko hai? Mpaka nimuone. Huwezi kusadiki. Huwezi kusadiki. Kama Tomaso alivyofanya. Sio rahisi, maana tukio la ufufuko wa Yesu lilikuwa la ajabu mno, hata kama alizungumza, lakini haikuweza kuingia katika fikra zao. Huwezi kuamini. Utasema mpaka nimuone. Na bahati mbaya au bahati nzuri akitokea utakimbia, sio? Ha? Utakimbia tena. Akitokea mheshimiwa, akitokea mtu unajua amekufa akatokea hivi, unakimbia, sio? Kwa hiyo si rahisi. Kwa hiyo kutokusadiki kwa Tomaso kunadhihirisha uajabu wa ufufuko wa Kristo. Ni kitu ambacho hakikutegemewa kutokea katika kipindi hicho. Ufufuko unatakiwa utokee mwisho kabisa wa dahari, kikatokea katikati. Nguvu za ufufuko ambazo zilikuwa zinatakiwa zimwagwe mwisho wa dunia, Yesu anazileta hapa katikati ya dunia, ziishi na watu wa pale pale. Lakini baadaye sasa Yesu akatokea tena. Yesu hakumkaripia Tomaso, kwa nini usiamini wewe? Mbona wenzako wameamini? Hapana. Kwa macho ya huruma na macho ya uelewa wa udhaifu wa mwanadamu akamwambia, tazama mikono yangu, leta guse madonda yangu, uwe si asiyeamini lakini mwenye kuamini. Hatuambiwi kama Tomaso aligusa. Hatuambiwi kama kweli Tomaso alisema ngoja nicheki basi nihakikishe. Hakufanya hivyo. Alitamka tu hiyo sentensi ya imani, Mungu wangu na Bwana wangu. Hakugusa. Mungu wangu na Bwana wangu. Na Yohana anatueleza hiyo imeandikwa yote ili tuweze kuamini kwamba Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Yesu ambaye maana yake ni mkombozi, ndiye Masia aliyeletwa kumwaga nguvu za kimungu duniani, nguvu za ufufuko duniani, ili watu kupitia hizo nguvu waweze kuokolewa, na wanapookolewa basi wanadhihirisha ukuu wa Mungu na wanaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Nguvu hizi za ufufuko, ndugu zangu, zinabadilisha watu kwa ndani, na wale wafuasi wa kwanza walibadilishwa kwa ndani, na ndio maana waliishi maisha tofauti kabisa na jinsi walivyokuwa naishi kabla ya ufufuko wake. Walikuwa wana umoja, walidumu katika mafundisho ya mitume, katika ushirika, hakukuwa na ubinafsi, na katika hali hiyo walishiriki katika kumega mkate. Walikuwa ni watu wa sala, lakini ni watu vile vile hawafuati mafundisho tu ya ambayo yanaletewa na watu yasiyotoka katika mtiririko wa mitume ambayo yametoka kwa Kristo. Walizingatia nini cha kuamini na nini cha kusikiliza na nini cha kufuata. Kama mafundisho haya hayajatoka kwa mitume, ambayo ina maana hayajatoka kwa Kristo, hata kama ni mazuri vipi, hata kama yanakugusa vipi, unayaacha. Kwa nini yatoke kwa Kristo? Maana Kristo ndiye ana nguvu ya kimungu, nguvu ya ufufuko. Maajabu mengi yalitokea na ishara zikafanywa. Walikuwa mahali pamoja, wakaanza kuuza mali zao ili waweze kuwasaidia wale ambao hawana. Maana kiongozi mmoja, sitaki kumtaja, alishasema kwamba sisi viongozi tunatumia nafasi zetu kujilimbikiza mali. Tunatumia nafasi zetu ili kujitajirisha, ambazo nafasi zetu zilikuwa kwa ajili ya kuwatumikia watu na kujitolea kikamilifu kwa ajili ya watu. Sasa sisi tunatumia watu kwa nafsi zetu na tunataka watu ndio wajitolee kwa ajili yetu. Kiongozi, tena kiongozi wetu alizungumza hilo. Lakini sasa unaona hapa hawa mali na vitu wanavitoa kwa watu, wanakuwa kushirikisha, kwa sababu wamegundua kwamba maisha yetu sasa ni tegemezi kwa nguvu za Kristo aliyefufuka. Ndio huyo anayetusindikiza, sio katika vitu ambavyo vinakuja na kupita, vitu ambavyo vinakwisha.
Lakini nguvu ya ufufuko haiishi, inatuendeleza mpaka uzima wa milele. Ni katika mtazamo huo ilikuwa rahisi kushirikisha vyote walivyopewa kwa wakabidhi wengine wenye shida. Mama Teresa wa Calcutta aliwahi kusema, najua hapa hakuna matajiri, si watu wa kawaida, watu wa imani tu, hamna matajiri hapa. Akasema, kwa hiyo kama hamna tajiri, na asema hakuna tajiri. Anasema tajiri, ulichokuwa nacho cha ziada ambacho hukihitaji sio cha kwako, ni cha maskini. Ulichokuwa nacho cha ziada ambacho hukihitaji kwa maisha yako ni cha maskini. Na alitumia lugha kali sana, mmemwibia maskini. Na unavomrudishia, yani haufanyi kitendo cha ajabu sana. Yani kama umekiri kwamba sihitaji hii, nimemwibia huyu maskini, unamrudishia. Kwa hiyo hata usijigambe kuona, angalia sasa mimi nilivyo mkarimu. Haukuwa mkarimu, Mungu amekuwa mkarimu kwako ili uweze kuwashirikisha wengine. Mama Teresa alisema hivyo. Kitu ambacho kihitaji, ukiangalia, ukifungua wardrobe yako, unapopanga nguo, ukiangalia viatu ulivyokuwa navyo, sijui akina mama ndio wana viatu vingi zaidi, suti ambazo unazo huko, hauzihitaji. Nasema kama una nguo ambayo haukuivaa kwa mwaka mzima, itoe, sio ya kwako. Au viatu au kuvivaa, vitoe, hauvihitaji. Kuna mtu ambaye hana, Kuna mtu ambaye hana viatu hata pea moja, una pea 50. Hapana, ni tafakari tu ndugu zangu, tafakari. Sisemi muende mkatoe suti zenu, lakini ni kutafakari tu kile nisichokihitaji, kwa nini nakiweka? Kwa nini nakiweka? Zingatia yale unayohitaji. Kwa hiyo hawa Wakristo wa kwanza wamebadilika, wamekuwa viumbe vipya, tofauti na walivyokuwa huko mwanzo. Na sisi katika ubatizo, ndugu zangu, ubatizo ambao ni nguvu ya Kristo, madhumuni yake makubwa ni kutubadilisha ndani tuwe viumbe vipya. Kama ilikuwa ni watu wa binafsi, tuwe watu wenye wa ukarimu na kushirikisha wote tuliopata. Kama ilikuwa ni watu tunategemea zaidi vitu, tunabadilika, tunamtegemea Mungu zaidi kuliko vitu. Kwa maana hiyo basi tutakuwa tunaudhihirisha upya wetu, upya wetu ambao unatokana na Kristo mfufuka. Tujitegemeze kwa nguvu za Kristo mfufuka, ndugu zangu. Si kwa kuambiwa tu, si kwa kuhubiriwa, bali kwa kujua ukweli. Ufufuko umetokea, tendo la ajabu, mtu ameshinda kifo, ameleta nguvu zetu sisi, tusiache basi kumtegemea yeye. Tusiache kutegemea vitu vingine hivi vyote vinapita. Viko katika hali ya mpito na vinateketea, viko katika process ya kuoza, vinaoza vyote. Kwa hiyo tumtegemee Mungu ndugu zangu kwa nguvu za Kristo. Na basi katika kipindi hichi cha Pasaka, tujaribu kuhusisha yote na maisha yetu ya kila siku na mitazamo yetu ya kila siku, na ukweli wa jinsi tunavyoishi hapa duniani. Na hivyo basi jamii zetu za Kristo zilizokombolewa na kufanya upya, basi upya udhihirike katika jamii zetu, na amani ya Kristo ambayo anasema mara tatu itadumu katika mioyo yetu, familia zetu, nchi zetu na hata dunia kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.